Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tutakumbushana katika swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu popote ulipo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad mtukufu anasema, khifullaha ka'annaka tarah wa in kunta la tarah fa innaka yarak wa in kunta la tarah fa innahu yarak. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam anasema, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Ukiwa unajalia yeye hakuoni, basi jalia wewe unamuona. Na ikiwa unajaliwa yeye anakuona, basi wewe jalia. Ukiwa unajalia yeye hakuoni, jalia wewe unamuona. Na ukiwa wewe unajalia kwamba wewe unamuona, na jalia ya kwamba yeye pia anakuona. Mtume anatufundisha hadithi hii ikiwa ina maana ya kwamba ukiwa unajalia Mwenyezi Mungu unamuona, huwezi ukafanya tendo baya lenye kumkera. Na ukiwa unajalia yeye humuoni lakini yeye anakuona, pia vile vile huwezi ukafanya tendo baya lenye kumkera, kwa sababu utajua wakati wote anakuona. Na hii ni kweli kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, hakika nipo karibu yenu zaidi hata ya mishipa ya shingo yenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yupo karibu na sisi zaidi kuliko hata mshipa wa shingo yako. Na ndipo tunapokuja kuona Mwenyezi Mungu anafahamu hata kile unachotaka kukitarajia kukifanya kesho, na ambapo wewe umefanya siri, hakuna binadamu yeyote uliomwambia, ila Mola wako anakuwa anafahamu. Kwa hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuambia tumuogope Mwenyezi Mungu kana kwamba anatuona, kile unachokifanya anakuona. Lakini ukisema hapa Mwenyezi Mungu anioni, lakini sasa jalia kwamba wewe ndio unayemuona. Lakini pia ukisema mimi simuoni, lakini jalia yeye pia anakuona. Kwa maana yake usiweze kufanya hata kosa ikiwa ni kwa siri. Mathalan, umeingia chumbani ukafanya tukio lolote ambalo lenye kumkera Mwenyezi Mungu, ambapo ukijua wewe ya kwamba Mwenyezi Mungu hakuoni, lakini Mtume anatuambia kwamba kama utajalia yeye hakuoni, basi jalia wewe ndio unayemuona. Kwa hiyo kama wewe unamuona, maana yake pia yeye pia atakuwa anafanyaje? Anakuona. Kwa hiyo hii hadithi inatufundisha kwamba tumuogope Mwenyezi Mungu kiasi cha kwamba tusiweze kukosea jambo lolote, hata kama ni kwa siri. Yaani unafanya jambo ukisema si niko mimi tu hapa, hakuna mtu mwingine, au unasema uongo ukisema hapa si hamna anayejua mimi chochote kile ninachokiongea au ninachokisema, watakuwa wanajua tu ni ukweli. Hapana. Ndio maana Mtume akatusisitiza na kutusii na kutupa hadithi hii, tumuogope Mwenyezi Mungu kwanza popote utakapokuwa, lakini kisha akasemaje? Muogope Mwenyezi Mungu kana kwamba anakuona. Jalia wakati wote unaofanya Mwenyezi Mungu anakuona. Na ni kweli hii ndio asili ya binadamu na Mola wake. Kuna wakati mwingi tu Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na sisi, lakini ingawa sisi tu huwa tunatenda matendo ambayo ya kututenga sisi na Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu hatutengi sisi na yeye, ila sisi ndo tunaojitenga na yeye. Sasa jalia kwamba kila wakati unapokaa, kila muda unaoishi wewe katika hii dunia, Mwenyezi Mungu anakuona. Na ukiishi kwa design hiyo, huwezi ukafanya makosa ambayo ya kukusudia kabisa, umedhamiria ufanye kitu fulani, kwa sababu utakuwa unajua aliyeniumba ananiona kwa wakati huu. Ndugu zangu wa Kiislamu, napenda kuhusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu katika swala zima la kumuogopa Mwenyezi Mungu pamoja na kuto kufanya matendo ambayo unasema niko peke yangu, hakuna anayeniona. Sisi ni binadamu na Mwenyezi Mungu ndiyo aliyetuumba na Allah ndo anajua siri ya kila kiumbe. Kwa hiyo ndugu zangu, siri yako yote, mafanikio yako yote, maisha yako yote yako katika mkono wa Mwenyezi Mungu, yapo katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Napenda kuwahusia tena kwa mara nyingine, tumuogopeni Mwenyezi Mungu popote tutakapokuwa, haijalishi uko ndani, haijalishi uko nje. Walhamdulillahi rabbil alamin.